Though nimeona Simba wao uwanja wao wa mazoezi unaitwa Mo Bunju Arena, eh? Ni kwa sababu pia sasa si at least yeye wamejitahidi kumshawishi, amefanya jambo pale na uwanja unatumika sehemu yake, yani kusupport pia, kuonyesha kwamba bwana umetusupport na sisi pia tunakupa jina la uwanja, rais wa heshima Mo Bunju Arena pale.
Lakini si ndio mwekezaji huyo huyo. Rais wa heshima. Yes, of course Mo hata kama angekuwa labda sio mwekezaji wa Simba na wakampa ule uwanja wakauita Mo Bunju Arena, ningeelewa kwa sababu ya heshima ambayo kama klabu anapaswa kumpa Mo Dewji. Unajua Mo Dewji kaisaidia sana Simba, eh? Kama unakumbuka kuna wakati hakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, hakuwa mwenyekiti wa bodi, hakuwa na cheo chochote. Lakini alikuwa anatoa, utasikia mwishoni mwa msimu ametoa sijui milioni 100 kuwasaidia kwenye usajili na nini. Na mambo alikuwa anakwenda.
Na pengine tusiweke tu Mo Dewji, tuweke tu Dewji family, kwa sababu akina Azim, Kasim, Mo wote wamefanya kazi nzuri.
Imekuwa ikiwasaidia sana Simba mara nyingi. Nakumbuka mwaka 2013, 14, 15, 16 Mo Dewji alikuwa kiongozi wa Simba. Mpaka kuna sasa ndo ameanza kuingia. Lakini 13, 14, 15, 16 ambayo Yanga anachukua back to back ile Mo hakuwepo pale. Lakini unasikia mwishoni mwa msimu ametoa milioni 100, milioni 200 kuwasaidia kwenye usajili na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiachilia mbali kutoa pesa kwa ajili ya club, lakini shabiki lialia wa Simba. Kwa hiyo kumpa ile heshima pia ni kitu ambacho hata kama angekuwa sasa hivi sio mwekezaji wa Simba, bado ningeelewa Simba kutokana na mchango mkubwa ambao ameutoa kwenye kuifanya klabu ya Simba kuwa klabu bora Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. So kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda, lakini Mo sasa kama mwekezaji anapaswa kuijengea Simba uwanja ili ifike wakati Simba iwe na uwanja wake ambao watautumia. Kwa bahati eneo lao la Bunju lile ni eneo kubwa sana. Ni eneo ambalo wanaweza kujenga hata viwanja viwili, kiwanja cha mechi na kiwanja cha mazoezi. Na kama watafanikiwa kujenga uwanja wao, wataingiza mashabiki hata 20,000 tu. Itawasaidia. Unajua uwanja kama wa KMC Complex ya Simba wanaweza kujenga, eh? Kwa sababu tayari eneo wanalo. Maanake wana uwezo wa kujenga hata uwanja unaingiza mashabiki 20,000. Maanake hizi mechi za Simba ambazo anacheza sijui dhidi ya KMC, sijui dhidi ya Geita, sijui dhidi ya JKT, unajua hazifikishi mashabiki 20,000. Yaani mara nyingi utakuta ni watu 10,000, 15,000. Kwa hiyo wakiwa na uwanja unaingiza mashabiki 20,000 ni rahisi.
Uzuri case study tumeiona KMC Complex pale, si uwanja wa watu 3,000 tu ule.
Yes, hawajazi. Lakini unakuta watu wanaingia wachache. Kwa hiyo wakiwa na uwanja wao ambao unaingiza mashabiki hata 20,000, wana uwezo wa kupata mashabiki wengi. Mechi ya dabi ambayo ndio mechi kubwa, wana uwezo wa kuhama uwanja kutoka pale wakaenda Benjamin Mkapa, wakati wanaendelea kujenga taratibu taratibu, kwa sababu uwanja ni kama nyumba. Yaani huwezi kuanza tu leo pa umemaliza. Ingawa kuna timu zina hela. Mfano unaona kama hizi viwanja kama Camp Nou vinafanywa maboresho kufikia mpaka mashabiki 100,000, lakini unaona wameweka ni mwaka mmoja tu. Lakini kwa sababu wenzetu wana pesa na wenzetu pia ni makampuni yanaingia, kwa sababu Spotify ndio wanashiriki kujenga uwanja wa Camp Nou ambao baada ya pale utaitwa Spotify Stadium.
Kabisa,
Manake ni sehemu tu ya wenzetu wanawekeza sana, wana pesa nyingi. Sasa Simba wanaweza kaanza na idadi ya mashabiki 10,000, 15,000 au mashabiki 20,000, kitu ambacho naamini kwamba kupitia Mo Dewji na makampuni mengine na ushawishi wake anaweza, kwa sababu kama leo Mo anapeleka proposal kwenye kampuni yoyote hata ya mawasiliano, ni rahisi kupata watu ambao wana uwezo wa kuja kujenga ule uwanja. Kama ambavyo Singida wamefanya. Kuna influence ya viongozi wakubwa wa Singida ambao pia wameinfluence mpaka watu kama kina Airtel kuja kuwekeza pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Sema sasa ni kuja kuamua. Unajua hizi timu pia ukiwa huna haki ya kumiliki moja kwa moja unaweza ukajipendekeza, mwisho wa siku mchakato ukakwama. Mchakato ukikwama unapopata hasara. Leo hii Mo Dewji akasema atafute watu wajenge uwanja, afu mchakato wa mabadiliko ya yeye kukabidhiwa asilimia zake 49 kama mwekezaji hujakamilika, anataka afanye mchakato uwanja ukajengwa, baadaye mchakato wa mabadiliko ukashindikana, ukishindikana amepata hasara, kwa sababu huwezi kwenda kuidai tena klabu kwamba nirudishieni hiki, kwa sababu pia hiyo klabu hakuna hati ambayo utasema hata sana ichukua na kaa nayo, kwa sababu wenyewe hati unakuta ni watu tu wengine tu ambao wako ndani ya timu, lakini huwezi kwenda kuichukua kwenye mikono yao. Kama nakumbuka mfano hata Yanga ilikuwa inaendeshwa, lakini mwenye hati hata hayupo kwenye nani ya uongozi, hayupo kwenye management.
uko kwenye management.
Ni mtu tu yuko tu kwa zake anaishi maisha yake mengine. Lakini ndo ana hati ya klabu. Sasa wewe unaendeshaje timu hati iko sehemu nyingine? Kwa hiyo hizi timu zetu hizi ni timu ambazo kidogo kuna sehemu haiko sawa na kwenye eneo la uongozi na ilishakosewa zamani. Kwa Kwa hiyo watu sasa wanaingia wanafuata mfumo ule ule wa zamani.